Katika kaunti ya Murang'a kwake Victor Kinuthia, ambapo anafuatilia mauaji yaliyotokea hapo siku ya Jumatatu katika kijiji cha Gacharu, ambapo maiti ya mwanamume mmoja imepatikana imetupwa katika mto ulioko karibu. Victor, kufikia sasa ni hatua gani ambayo imeweza kuchukuliwa kufuatia mauaji hayo?
Naam, shukran Babu na kupata vizuri, na kama ulivyosema tuko katika kijiji cha Itito. Hapa ni eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, na kama mpiga picha wetu Dennis Kabiro akiweza kuonyesha wenyeji wa kijiji hiki ambao wamejawa na huzuni, kwani visa vya mauaji vimeendelea kuongezeka katika kijiji hiki. Siku ya Jumatatu mwanaume mmoja alipatikana kama ameuawa, na leo asubuhi mwanaume mwingine pia akapatikana kama ameuawa, na vile ama kama tunavyoongea saa hii mwili wa mwanaume huo bado haujachukuliwa, na ningependa tuzungumze na baadhi ya wenyeji ndio atuelezee hasa nini inaendelea katika kijiji hiki. Uanze kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Jackson Kamau, mimi ni mkaaji wa hiki kijiji, na usiku wa kuamkia leo tumeamka na mshangao kwa kupata mmoja wetu ambaye alikuwa anafanya kazi ya shamba, na tumekuta kama ameuliwa kwa njia ya unyama. Na tuko na huzuni sana juu hizi kisa hiki vimeongezeka sana, hasa wakati huu kukifika masaa ya majioni, sisi kama wanaume wa huku tunaanza kuogopa juu tumeona ni kama ni sisi tunalengwa. Kwa hivyo tungetaka kuuliza idara ya usalama ifanye hata kama ni patrol, juu inaonekana ni kama wamelegeza kamba pande yao. Asante.
Naam, shukrani. Na kuna kijana ambaye tulipatana na yeye akatuelezea kwamba juzi aliweza kupatana na watu. Tuelezee kisa chako kilikuwa kipi?
Kwa majina naitwa Stanley Kariuki wa Matu. Mimi juzi ilikuwa Friday, nilikuwa nimetumwa na mamangu nipelekee nyanya yangu kitu fulani, lakini nilipofika hapa hapa tu karibu na daraja nikapatana na watu mimi sikuwajua, sababu walinitimua mbio, mimi nilitoroka mbio, mguu yangu ndio ilinisaidia. So hii kisa ya vifo imeongezeka sana, na sasa tungeomba tusaidiwe na usalama uongeze, ili tuwe kila mmoja akienenda pahali popote penye anaenda akawa anasikia tu ako salama. Asanti.
Asanti. Na si wanaume peke yake wanaishi kwa hofu, kwani pia wamama. Ningependa tuzungumze na wewe, anza kwa majina yako na tuelezee hofu yenu kama wamama ni ipi?
Kwa majina yangu naitwa Mase Wanjiku. Sisi kama mama tuko na hofu kwa sababu watoto wetu watakuwa wakipitia wapi? Juu kuna watu wanapiga watu wanawaua kama kinyama. Alafu kuna ugitiri gũkũ nĩ mũhagũku biũ, usalama uko chini kabisa kwa sababu pombe inakunywa asubuhi, tukashindwa serikali iko wapi?
Usalama uko.
Sisi kama wamama tuko na hofu sana. Asante.
Asanti. Ni hasira za wamama, na labda tukizungumza na mtu wa mwisho karibia hapa, huyu na yeye kaka yake alipatikana kama amefanyiwa kisa kama hiki cha unyama. Tuelezee majina yako na kisa chenu kama familia ni kipi?
Mimi naitwa Julius. Ndugu yangu ama kakagu mdogo alikufa juzi, aliuawa juzi, tulimpata siku ya Jumatatu, ameuawa hata bado hajazikwa. Sasa tunashindwa usalama uko wapi, na police post na police stations ziko karibu hapa. Tunashindwa ni nini kinaendelea, ama askari wanafanya nini? Hakuna chochote wanafanya kwa sababu hata patrol hakuna. Tunaomba serikali basi wachukue hatua, kwa sababu hata bado hatujazika ndugu yetu, tunagojea uchunguzi ufanywe.
Aliuliwa kivipi na mlimpata wapi hasa?
Tulimpata kama mita 200 kutoka hapa siku ya Jumatatu asubuhi. Kwa hivyo aliuawa Sunday usiku. Ndio.
Kuna mtu yeyote ametiwa baroni?
Bado hakuna yeyote ametiwa baroni. Bado polisi wanasema wanachunguza, tunagojea. Ndio.
Naam, shukran. Na ukiangalia maafisa wa CID ndio wanaweza kufika ili waweze kwenda kufika kwenye mwili wa marehemu ulioko, waweze kupiga picha ili najua kutoka hapa uchunguzi wa nini kilimuua Mfanyikazi huyu, najua uchunguzi utaanza. Na kwa sasa ni hayo tu kutoka hapa kijiji cha Itito, eneo bunge la Maragua. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia.